Tuko pamoja kuanzia leo siku ya uchukuaji wa fomu kwa baadhi ya wagombea, na tunawahakikishia kama viongozi wenu wa mkoa, basi tutakuwa pamoja na nyinyi kuanzia kampeni hadi siku ya kupiga kura. Kama tulivyoona viongozi wetu wakiwa katika ziara ya Majimaji, waliokuwa wanayazungumza sio mabaya, na sisi ndio tunayasapoti hayo hayo. Tunasema linda kura. Tuko katika operation linda kura. Piga kura, piga kura, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Linda kura. Linda kura. Taifa leo na kesho. Taifa kwanza leo na kesho.
Ndugu wananchi na wanahabari, niwahakikishie Morogoro tumesimamisha mpaka sasa hivi majimbo yetu 11 kwa asilimia 100 tumeshapata wagombea ubunge. Hadi sasa kufikia sasa hivi tuna asilimia 95 ya madiwani, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahakikisha hatutokiangusha chama chetu, kuanzia kesi wetu Mama Doreth Othman Masoud Othman mwenyekiti wetu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Ado Shaibu katibu mkuu wetu, na hadi kiongozi wa chini. Tutahakikisha tumesimamisha wagombea wote na tutahakikisha tunaenda kushindana. Tunaenda kushindana kwenye sanduku la kura na kwenye hoja. Na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Morogoro majimbo 11 yote tumepata wabunge. Ndugu wanahabari, tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumechukua kata zote za Morogoro, kwa maana ya mkoa mzima wa Morogoro. Mwaka huu ACT Wazalendo inaenda kuunda halmashauri za wilaya. Mwaka huu Morogoro mjini tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaongozwa na meya kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Waandishi wa habari, uongozi ni mkataba wa kijamii, inaitwa social contract, ambao kimsingi jamii inakubali kusalenda pawa yao kukupatia wewe mtu mmoja, ili mradi uweze kwenda kuwawakilisha au kuwasilisha mawazo yao katika sehemu au mahala fulani. Kwa hiyo mkataba ule wa kijamii endapo utashindwa kukamilisha, basi wewe utakuwa umeangusha na wewe hufai. Na hii ndio sababu ambayo mpaka leo Kilosa imedolola, kwa sababu wale watu wanaoingia nao mikataba yao ya kijamii obviously wanawaangusha. Hivyo nikasema hapana, kuna Hassan Mbarouk ambaye anaweza akashika nafasi hii, na mimi nitawaomba ridhaa akijalia Mwenyezi Mungu muda ukifika, ili mradi niweze kupata nafasi niweze kuwapambania watu wa Kilosa.
Na dhamira kuu ya kuweza kuomba ridhaa katika chama changu ili niende kuwakilisha wananchi wa jimbo la Mikumi, kwa sababu Mikumi inahitaji watu wanaoifahamu. Mikumi inahitaji watu wanaojua shida za watu wa Mikumi. Asili ya watu wa Mikumi ni wakulima na wafugaji. Sote tunafahamu Kilosa ni moja ya wilaya maarufu Tanzania hii, lakini pia Mikumi ni moja ya chanzo cha mapato katika taifa hili la Tanzania. Tuna hifadhi ya taifa pale ambayo ni Mikumi National Park. Hivyo sasa, wananchi wa Mikumi ni watu ambao wapo katika hali ya chini sana. Kilosa inahitaji watu ambao watakaoenda kuwasemea sehemu mbalimbali ikiwemo halmashauri